Mwaka huu wa 2024, kwa maana ya kwamba 2023, tulikuwa na wanafunzi karibia 14,371 ambao wamemaliza shule ya msingi, na kati ya wanafunzi hao 14,371, wanafunzi 10,063 wamechaguliwa kuanza kidato cha kwanza. Na mpaka jana kwa ujumla, kwa takwimu ya kiwilaya nzima, tuko tunacheza kwenye asilimia kati ya 59 kwenda 70 ya wanafunzi wote ambao tayari wamekwisha kuripoti katika shule ambazo wamepangiwa. Sasa kwa hapa Parakuyo kidogo naona mambo bado hayajaenda vizuri, sababu katika wanafunzi 59 walioripoti ni wanafunzi watano tu mpaka leo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Diwani, lakini uongozi wa kata hii, mtendaji, mtaendelea na kazi hii ya kuhamasisha na kazi ya kuhakikisha kwamba mnajua hawa wako wapi. Na hili nasisitiza kwenu kwamba lazima tujue wako wapi, sababu wiki mbili zilizopita nimepokea kesi mbili kutoka kwenye kata hii. Kesi ya kwanza ya wazazi ambao wamepokea ng'ombe ili kutaka kumuoza binti yao kabla hata matokeo ya mtihani hayajatoka, lakini tayari walishapokea ng'ombe kwa ajili ya kumuoza binti yao. Lakini kesi ya pili ni mtoto ambaye naye amekimbizwa kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kiujanja ujanja. Walisema kwamba anaumwa lakini amekimbizwa akapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Sio kwamba anaumwa, amepelekwa huko kimkakati, kwa maana kwamba wanavutia vutia muda ili waweze kumfungisha ndoa. Ndio maana nasema fuatilieni hasa hawa watoto wetu wa kike, tujue wako wapi, kwa sababu hizo tabia zipo na walishaanza na kwa taarifa nilionayo, yule mtoto ambaye alipokelewa ng'ombe mwenyewe anataka kusoma, kwa sababu naambiwa naye ni miongoni mwa ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba wamfuatilie na wahakikishe kwamba anarudi shuleni. Sijajua hapa takwimu ni wasichana wangapi ambao kati ya 59 wasichana ni wangapi, lakini wasichana 29.
29.
Sasa inasikitisha sana kwamba kati ya wale watano ambao wameripoti lakini hakuna msichana hata mmoja mpaka sasa hivi.
Na hakuna hata mmoja aliyeripoti.
Kwa mtendaji, Mheshimiwa Diwani na uongozi mzima wa kata, niombe hebu tuwatambue wale wote ambao wanatakiwa kuanza kidato cha kwanza na bado mpaka sasa hivi hawajaripoti, hasa hawa watoto wa kike wako wapi? Wako hapa hapa kwa jamii yetu ama ndio wameshachepushwa maeneo mbalimbali? Umesema vizuri Mheshimiwa Diwani, wengine wanapelekwa kimkakati Morogoro, wanapelekwa kwa shule ambazo hazijasajiliwa, wanakwenda kuegeshwa tu, kwa sababu familia imeshapokea tayari, imeshapokea amana ya watu. Kwa hiyo inavuta muda, muda ukifika wanarudisha kwa ajili ya kuwaoza. Tutakuwa wakali sana, na waambieni hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mzazi yoyote ambaye tutabaini kwa namna moja ama nyingine anamhujumu mtoto wake katika swala la kupata elimu. Mimi niombe sana kwenye hili, simamieni vizuri, na bahati nzuri tumekubaliana sasa. Nimeunda katimu kadogo ambacho katafuatilia kwa karibu sana juu ya mwenendo wa hawa vijana wetu kwa hapa Parakuyo. Tunatamani sana watoto hawa nao wapate elimu hii kama wanapopata jamii nyingine. Na wao wenyewe wako tayari, yani wako tayari. Ukiwasikiliza watoto wako tayari kabisa, lakini changamoto kubwa ni tamaa ya wazazi. Tamaa ya wazazi, kwa sababu mtu ameshakuwa na tamaa kwamba amepokea ng'ombe 20, 30, kwa hiyo anaamua kumtoa binti yake na kukatiza ndoto zake, jambo ambalo kama serikali hatuwezi kuruhusu kabisa kabisa. Lakini kwa upande wa darasa la kwa upande wa awali, nadhani kwa wilaya nzima kwa mwaka huu tulikusudia kuandikisha wanafunzi 18,063, na kati ya hao mpaka leo tunavyozungumza karibia 70% ya wanafunzi hao tayari wameshaandikishwa na wako wanaendelea na taratibu nyingine. Lakini vile vile kwa upande wa darasa la kwanza, kwa upande wa wilaya nzima kwa mwaka huu Tulikuwa na matarajio ya kuandikisha wanafunzi 16,616,000, ambapo mpaka hivi ninavyozungumza karibia asilimia 80 kwa jana na leo, asilimia 80 ya wanafunzi hao tayari wako katika shule mbalimbali ndani ya wilaya yetu. Utaona namna gani ambavyo kwa mwaka huu mwamko umekuwa mkubwa, naambiwa ni tofauti kabisa na muda uliopita. Ndani ya siku 2 tu hizi kwa standard 1 tuna zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo tuendelee kutoa wito kwa wazazi, walezi, kwa wale watoto ambao tayari wanatakiwa kuanza awali, lakini tayari wanatakiwa kuanza darasa la kwanza, basi wahamasike kuwatoa ili kwenda kutumia hiyo fursa yao ya kuanza shule. Lakini si kwa jamii ya kifugaji tu, hili lazima pia niliweke wazi, si kwa jamii ya kifugaji tu, kwa jamii yote, kwa ambaye tutambaini kwamba anahujumu ndoto za watoto wetu kwa namna moja ama nyingine, serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria.